Mbingu na ardhi. Ukaumba viumbe vyote. Ukaumba Osama ukampa ndevu. Ukaumba ziwa kila kitu. Ya Rabbi, ya Rabbi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naomba huyu mzee Mangoma ambao ndo virus iliyoingia Yanga. Mwenyezi Mungu naomba uifute kabisa, iteketeze kama ulivyomtekeza Firauni ukamweka kwenye maji mpaka leo. Naomba Mwenyezi Mungu injinia umpe maisha marefu, umtakase. Kama kuna mtu anamroga afwe, injinia kae pale pale Yanga, bila kumsahau mtoto Ali Kamwe ambao ndo semaji zuri dada Yanga Afrika. Mwenyezi Mungu naomba ibariki Yanga. Tuchukue kikombe cha klabu bingwa tukileta hapa, vikombe vyote vibebwe, tuvilete da Yanga Afrika. Naongelea la mwisho. Walioyafanya injinia, hata tumpe gari tumpe nini bado. Injinia tumpe vitu hivi. Nilikuwa naomba watu wote Tanzania, watu wote, mimi, wewe, mamangu wote, tupigwe chata ya injinia kwenye uso. Ndio baraka yake. Halafu kingine, subiri bado sijamaliza.
Hajamaliza, namalizia la mwisho.
Subiri basi sijamaliza. Nilikuwa nasemaje? Au nirudie tena?
Rudia.
Nilikuwa naomba Watanzania wote, serikali ya mlisho kwa aliyofanya injinia ni makubwa, tupigwe chata ya injinia kwenye uso. Kama inaitwaje nduli?
Nzuri.
Mmeshaelewa kama nini? Au nilikuwa naomba shilingi 100 kichwa cha mheshimiwa kwanza kitolewe, kiweke kichwa cha injinia na Ally Kamwe upande wa pili. Wamefanya mazuri bana.
Tunashukuru sana Baba Rabiat.
Sehemu hii moja. Yeye anasemaje? Mimi sijamshtaki injinia, nimeshtaki Yanga. Sasa ukishaongelea Yanga unamwongelea injinia, alafu anasemaje? Katiba inabidi watu watano watano wasiitwe, waitwe watu wote. Sasa watu wa Tanzania wote tunaweza tukaenda bungeni. Watu wote tukaenda bungeni. Inabidi tuteue watu mmoja mmoja twende wapi? Bungeni. Hersi ana akili. Hersi ni kiongozi ambaye ana akili za mipira. Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wa makoro. Huyu mtu katumwa na Mungu. Na waambieni wana Yanga, tukija kumkosoa injinia, tukimkosoa injinia akasema mimi naiacha Yanga, wallahi wa billahi tutaumia. Huyu tumwombee mazuri huyu injinia, baki pale pale miaka 70 asitoke. Ndugu mwandishi wa habari, au billahi mashetani lazimu mzee huyu, mzee huyu, huyu mzee Mangoma huyu. Mwenyezi Mungu naomba paralyze miguu yote asitoke, aende asiinuke kwenye kiti. Yaani anaongelea injinia, kipenzi cha watu. Ndugu mwandishi wa habari, watu tunavyotuona, tumekopa mikopo, tunakausha damu, wake zetu wanatuzingua. Kama ni mwanaume anazenguliwa, hatuna furaha, 50,000 kwenda tukanywa bia hatuna. Tumeiwekeza roho yetu Yanga, alafu injinia atafanya mazuri. Alafu natokea mzee moja linaongea tu Yanga kuna nini kuna nini. Hiyo ni virus. Kila mwana Yanga anayoniona, tumuombe injinia mazuri, tuikemee hiyo virus iliyoingia da Yanga Afrika na itaondoka.
Sawa, haya yote unayozungumza ni heri kwenye timu yako, lakini tunataka tufahamu mmejipangaje kuelekea kwenye msimu huu mpya? Matatizo yameanza kwenye timu yenu, mzozo umeanza. Nadhani Simba ilianza hivi hivi taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku kata wakapata shida. Unaiona wapi Yanga baada ya msimu huu?
Hii siku ya leo inaishi leo leo. Yanga haina mzozo. Yanga na kuhakikishia na wahakikishieni wana Yanga. Aka kamzozo kalikotokea nikasasa vimvua vidogo vinyenyesha hapo vimekata. Hii inaishia hapa. Hii inaishia hapa. Naongea kama Baba Rabiat, Baba Rabiat shetani la Yanga. Hii inaishia hapa. Kuna mzozo na tarehe 8 naweka hadi. Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi, atayefunga ni Chama. Mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Simba. Mguu wa Chama, Chama ni bora. Huu ni mguu mmoja. Huu ni mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Koro.
Mguu mmoja.
Sasa nataka niwaambieni ukweli wana Yanga. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, sisi tumweke benchi nani, tumwache nani? Kuna Dube, kuna Chama, kuna Aziz Ki, Diarra. Simba akiingiza kikosi kama apigwi 7 mimi waniue. Nataka niongee ukweli. Naweka hadi hii hadi itekelezwe. William Wasimbo nanisikia. Tarehe 8 mwezi wa 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wachukue lile panga lile. Sehemu hii moja. Yeye anasemaje? Mimi sijamshtaki injinia, nimeshtaki Yanga. Sasa ukishaongelea Yanga unamwongelea injinia, alafu anasemaje? Katiba inabidi watu watano watano wasiitwe, waitwe watu wote. Sasa watu wa Tanzania wote tunaweza tukaenda bungeni. Watu wote tukaenda bungeni. Inabidi tuteue watu mmoja mmoja twende wapi? Bungeni. Hersi ana akili. Hersi ni kiongozi ambaye ana akili za mipira. Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wa makoro. Huyu mtu katumwa na Mungu. Na waambieni wana Yanga, tukija kumkosoa injinia, tukimkosoa injinia akasema mimi naiacha Yanga, wallahi wa billahi tutaumia. Huyu tumwombee mazuri huyu injinia, baki pale pale miaka 70 asitoke. Ndugu mwandishi wa habari, au billahi mashetani lazimu mzee huyu, mzee huyu, huyu mzee Mangoma huyu. Mwenyezi Mungu naomba paralyze miguu yote asitoke, aende asiinuke kwenye kiti.
Yaani anaongelea injinia kipenzi cha watu. Ndugu mwandishi wa habari, watu tunavyotuona tumekopa mikopo, tunakausha damu, wake zetu wanatuzingua. Kama ni mwanaume anazenguliwa, hatuna furaha. 50,000 kwenda tukanywa bia hatuna. Tumeiwekeza roho yetu Yanga, alafu injinia atafanya mazuri, alafu natokea mzee moja inaongea tu Yanga kuna nini kuna nini. Hiyo ni virus. Kila mwana Yanga anayoniona, tumuombee injinia mazuri, tuikemee hiyo virus iliyoingia da Yanga Afrika na itaondoka.
Sawa, hayo yote unayozungumza ni heri kwenye timu yako, lakini tunataka tufahamu mmejipangaje kuelekea kwenye msimu huu mpya? Matatizo yameanza kwenye timu yenu, mzozo umeanza. Nadhani Simba ilianza hivi hivi taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku kata wakapata shida. Unaiona wapi Yanga baada ya msimu huu?
Hii siku ya leo inaishi leo leo. Yanga haina mzozo. Yanga na kuhakikishia na wakisheni wana Yanga. Aka kamzozo kalikotokea nikasasa vimvua vidogo vinyenyesha hapo imekata. Hii inaishia hapa. Hii inaishia hapa. Naongea kama Baba Rabiat, Baba Rabiat shetani la Yanga. Hii inaishia hapa. Kuna mzozo na tarehe 8 naweka hadi. Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi, atayefunga ni Chama. Mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Simba. Mguu wa Chama, Chama ni bora.
Baba, imeisha hiyo.
Huu ni mguu mmoja. Huu ni mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Koro.
Mguu mmoja
Sasa nataka niwaambieni ukweli wana Yanga. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, sisi tumweke benchi nani, tumwache nani? Kuna Dube, kuna Chama, kuna Aziz Ki, Diarra. Simba akiingiza kikosi kama apigwi saba mimi waniue. Nataka niongee ukweli. Naweka hadi hii hadi itekelezwe. William wa Simba unanisikia? Tarehe 8 mwezi wa 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wachukue lile panga lile kama la Kichina, walinoe hilo panga, walinoe wa hilo panga linoe wa, walinoe panga. Halafu testi wanikate kwanza kidole gumba, hiyo ni testi hiyo ni testi.
Kidole gumba.
Halafu walinoe wanivue nguo zote, wanikate pachu pachu. Nakwambia hivi, wanikate pachu pachu na William ndo anoe panga mbele ya mke wangu Mama Rabiat, wanikate pachu pachu. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotuletea amani, na mpaka sasa hivi tuna amani yenye viongozi wa karimu, wametuondolea majanga ya dunia, majanga ya dunia tunasikia nchi zingine wakisikia Baba Rabiat kakatwa pachu pachu, hilo swala wasiliingilie, waache kabisa. Kama Simba tarehe 8 atanifunga
Na una uhakika kwenye?
mimi, uhakika wa kumfunga Koro na waambieni ukweli, Simba mwakani anakamata namba 5.
Uhakika upo. Uhakika huo. Mwaka jana 5, mwaka huu 7.
Namba 5 anapigwa chuma hisi, Chama na hisi, Aziz Ki akifanywa sabu, Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli. Wana Yanga furahi bana, maswala ya nani tuachane nayo bwana, ishaisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Ishaisha hiyo, ishaisha. Wana Yanga tunapiga dua kwa kumalizia, kwa kuja kuombea hili hapa.
Hebu omba dua.
Wana Yanga wote.
Ule mzee Kagoma anauza kahawa
Baba kati Mwenyezi Mungu.